Noti hicho kimekupata hicho, mwanangu, rahisi sana kumwambia njoo niue. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, hakikisha adui yako asijue kama imani yako imetetereka. Hata kama unaumwa, hata kama umepangawishwa kiasi gani, hata kama kuna mambo mengi yanakuja kiasi gani, usisubutu kukiri kwamba imani yako imeshuka. Shadrach, Meshach na Abednego, nchi nzima waliitwa mahali pamoja, wakaambiwa sasa kila mtu ataabudu ili sanamu na wote tusujudu, tuisujudie. Mfalme akiangalia watu wamesujudu, kasoro watu watatu wamegoma, ambao imani yao haijatetereka kwa sababu ya njaa, haijatetereka kwa sababu ya magonjwa, haijatetereka kwa sababu kuna mfalme ana hasira, haijatetereka kwamba uongozi ni mkali, kiongozi wako wa nchi ni mkali, kiongozi wako wa mila ni mkali, kiongozi wako wa mji ni mkali. Imani yako ibaki imesimama, Mungu atakuokoa. Na kama akafuatwa akaambia, wewe nyie nimesemaje sasa wote mpige magoti? Akasema sikiliza niwaambie, sisi tunamjua Mungu wetu. Umesikia wewe mfalme? Yaani waambie wewe mfalme, tunasikiza, sikiza hii habari, tunamjua Mungu wetu. Walipoingia walikufa. Mfalme anambia tokeni nyinyi vijana wanne, maana aliona wanne. Akasema sikilizeni sasa, tuipiga chini sanamu, kuanzia leo tutaabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aliwatoa kwenye moto. Nataka familia yako ikaabudu Mungu wa Port Jesus.
Amina.
Familia yako ikaokolewe na Mungu wa Port Jesus aliyepasua bahari.
Amen.
Nataka familia yako ikaokolewe na Yesu Kristo wa Nazareth aliyetufia msalabani. Hilo jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, usimwonyeshe machozi yako adui, asijue unalia. Adui yako anapoona unalia, anapoona machozi, anajua kumbe anapokubonyeza inaingia sindano. Kwa hiyo hatoacha kukubonyezea hapo hapo. Anapoona machozi yako mara kwa mara, anafurahia, anajua yes, kumbe zile sindano zinamuingia. Hakikisha adui yako haoni machozi yako, maana akiona machozi anajua kipigo chake kinaingia kwako, anajua anavyokubonyeza kumbe zinaingia. Inatakiwa uonekane kama vile upigwi, uonekane kama vile hauguswi na shetani, uonekane kama vile hakuna nguvu inatoka nje inakuja kwako. Wewe komaa, komaa, kuwa na macho makavu, rejea tumaini jipya, onekana kwamba wewe upo na Mungu na ulii machozi. Yesu hakulia alipopatwa na shetani, hakulia alipojaribiwa, hakulia alipopigwa mikuki pale msalabani. Kwa hiyo anapoona machozi yako mengi, anajua kumbe mdebwedo. Usipende kutoa machozi adui yako akasikia.